Ndugu zangu, attention kubwa, attention toka tarehe 10 mwezi huu mpaka leo tarehe 20, dada yangu mdogo wangu hapatikani kwenye simu, hapatikani kabisa. Na mara ya mwisho Muna alipanda ndege akielekea South Africa, kulikuwa na award, sijui ni award gani hizo alikuwa anataka kwenda, I think. Na posti yake ya mwisho aliposti akiwa kwenye ndege akielekea huko na mtoto, lakini toka ametua huko hakuna yani hapatikani popote, iwe Instagram, iwe TikTok, iwe WhatsApp, iwe namba zake zote hapatikani, hapatikani kabisa. Kwa hiyo wanaharakati wote, watu wote, amkeni, simameni ili tujue Muna yuko wapi, kwa sababu Muna kuwa sio mtu wa kukaa siku mbili hajaposti kitu Instagram. Hakuwa mtu wa kukaa siku mbili, tuachane tu kuposti, alikuwa sio mtu ambaye tunaweza tukapitisha siku hatujawasiliana au nusu siku hatujawasiliana. Hicho kitu kilikuwa hakipo. But for now nahangaika, nateseka, na I don't know, sijui. Na mkumbuke South Africa kwenye hivyo awadi vyao wanatumiaga sana kuumiza watu, au kawa wanatafuta watu, wanatafuta njia za kuwamaliza kwa njia hizo, unaona. Kwa hiyo ndugu zangu wanaharakati, simameni, amkeni, mpaze sauti kuhusu Muna ili tuweze kujua yuko wapi na anapatikana vipi. Otherwise tutampoteza tukiwa tunachekelea tu, kwa sababu Muna sio mtu wa kupotea kwenye mawasiliano au kwenye mitandao au nini, no. Mbaya zaidi, kuna hata watu wake wa karibu ambao nawajua, ambao najua hawa lazima wasiliane na pia wote hawapati, na ndugu ambao na namba nini, hakuna anayempata. Kwa hiyo nahangaika sana kumtafuta mdogo wangu. Naombeni yeyote yule ambaye anaweza kawa amemuona popote, amempata popote, aweze kutujuza ili tujue Muna yupo wapi na je, yupo salama au yupo hai. Tafadhali. Kwa mara ya mwisho tunaagana, anapanda ndege anaelekea South Africa, sijui kulikuwa na awadi gani, lakini toka siku hiyo mpaka leo Muna haijulikani alipo, na simu yake ukipiga WhatsApp zinaita tu bila kupokelewa, zinaita bila kupokelewa. Unaona? Na sie Mungu apitishe mbali, naomba tu Mungu ampe uzima na afya njema, kwa sababu Muna sio mtu wa kupotea kwenye mitandao wala mawasiliano yoyote. Na hata tuseme angekuwa ameamua kukaa kimya, ndo akae kimya mpaka kwa ndugu wote na watu wote na baba watoto wake. Yani honest, nimevurugwa, sielewi, nimechanganyikiwa sana.
Mimi niliambia Watanzania nitawaletea episode kwa masojas wenu wanakufa huko Kongo. Masojas wa Tanzania wanakufa kama inzi. Unaona inzi? Inzi ama umbu. Vile unachukuaga umbu unafafia hivyo. Mkitaka hata kujua na matrikile ya wasoda benu, baba basojas benu matrikile, mnajua kila msoda anakuwaga na matrikile, tutabaletea. Basoda ba Tanzania banakufa. Na nayua President Suluhu Hassan hata baambia. Sahi wamegeuza strategy. Bana batoa Mtanzania, bana bavalisha teni ya Kirundi. Hey. Bana bavalisha teni ya Kirundi, ndo bana bavalisha, banaenda Bakikufa wanakufa na matricule ya Tanzania, lakini tenue ya soldiers ni ya Barundi, banakufa. Kitambo Tanzania ilikuwa ni nchi ya kuheshimiwa, nchi kila mtu alikuwa anajisikia kama Tanzania is very perfect. Tanzania ilikuwa inapokea kila mtu, haibagui. Haibagui, wewe ni Mnyarwanda, wewe ni Mkongomani, wewe ni Mzungu, wewe ni Muhindi, wewe ni Mtusi. Lakini kwa hii madaraka ya Suluhu Hassan, tunakuambia sisi tunahuzika. Sisi Bakongomani mnakuya kuwa tunakasirika, hatuko happy, hatuna furaha. Umeungana na Gisege, tukaungana na Ndayishimiye wa Burundi kukuja kuua Banyamurenge. Mnyamurenge hajawahi fika Tanzania na hajawahi ua Mtanzania. Imagine, Mnyamurenge hajawahi ua Mtanzania hata mmoja, lakini mumewakuta huko kwao, mkazania tu watajichukulia tu wanyamanze hivi tu. No, no, no. Ikani haiwezi kuwa tena. Tanzania munapoteza yani huko kumetereza. Huko Minembwe kwetu kuna tereza. Kuna tereza. Imagine wanawavalisha tenue ya Burundi, banabawekea madrone. Drone zinasimamia Burundi, zingine ziko hapo hapo Tanzania, zinaenda kupiga Minembwe juu watowe tu tribu ya Batusi. Kwani Tanzania hamuna Batusi? Tanzania hamuna Batusi? Mtuongee ukweli. Tanzania hamunaga Batusi. Kwa nini Suluhu Hassan hajachukua Watusi ba Tanzania abauwe, abamalize eti barudi kwabo Rwanda? Kwa nini hauchukua Batusi bako Tanzania, bako tunabayua, tunabaonaga, ubarudishe Rwanda? Lakini nchi Tanzania ilikuwa na amani wakati Pombe Magufuli, mzee wa heshima, tunakutolea heshima Pombe Magufuli, ulikuwa mzee wa maana, lakini mwenye ulituachia, wewe uliacha Suluhu Hassan, ukamwacha, uliacha Tanzania kwa kamba wanajinyonga. Umewaachia kamba ya kujinyonga, ukiachia huyu mama. Huyu mama hana huruma na mtu yoyote. Huyu mama hana huruma, ni kinya. Anapenda pesa kuliko Yuda. Yuda Iskarioti. Huyu mama anapenda pesa kuliko Yuda Iskarioti. Atauza na damu ya watoto yake. Goodbye. Next episode.
Asante sana. Kama ulivyomsikiza huyo jamaa akizungumza, ameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na nchi ya Tanzania pamoja na Mama Samia Suluhu. So ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe nakuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana.